Majina naitwa Subira Mshao, nasoma kidato cha pili. Nina tatizo la saratani. Toka nilipoanza kuumwa mwaka jana mpaka leo sina furaha ya maana. Nimekosa kufanya mtihani mwaka jana kwa sababu ya kuumwa, na mwaka huu imenisababisha kurudia darasa. Naombeni msaada wa Tanzania wenzangu, mnisaidie niweze kufika hospitali nitibiwe, niweze kurudi kwenye hali yangu ya kawaida, nirudi shule niendelee na masomo yangu, niweze kutimiza ndoto zangu nilizonazo za kuweza kufikia malengo yangu. Lakini nimekosa kutimiza ndoto zangu mwaka jana za kufanya mtihani kwa sababu ya ugonjwa huu. Ndugu zangu wa Tanzania, naombeni munisaidie, na rais wetu wa Tanzania ambaye ni mama shupavu, ni mwanamke kama mimi, naomba nisaidie niweze kufika Muhimbili na nitibiwe, nirudi kwenye hali yangu ya kawaida, nirudi shuleni nitimize ndoto zangu. Na waziri wa afya Ummy Mwalimu, naomba nisaidie.
Mtazamaji wa Manollo Media, leo tuko hapa Namnala, kata ya Ngunja, wilaya ya Tandahimba, mkoa wa Mtwara, takribani kilomita zaidi ya 600 kutokea jiji la Dar es Salaam. Tumefika hapa, tunataka kukusogezea binti ambaye ana uhitaji, ni mgonjwa, lakini nikusii kama Mtanzania unapaswa kuwa na moyo wa huruma kwa binti huyu na anahitaji msaada wa kina. Niko na mama yake, atatueleza jinsi hali ilivyoanza kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi na nini hasa kinahitajika. Nikusii endelea kuwa nasi, tufuatilie mwanzo hadi mwisho. Mimi ni John Manollo wa Manollo Media.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Mohamed Mpilipili, ni mkazi wa Namnala, kata ya Ngunja, wilaya ya Tandahimba. Nina matatizo, mwanangu anaumwa, ameanza kuumwa tangu mwaka jana mwezi wa 5. Alianza kuumwa goti, likaota kijipu pembeni. Mwezi wa 7 tukampeleka hospitali ya wilaya ya Newala, likapasuliwa, kidonda kupona tena mpaka mwezi wa 11. Tukaenda naye Nyangao, alikochunguzwa akasema ana saratani, akakatwa mguu wake wa kulia. Mwezi wa 12 tukarudi nyumbani. Tulipofika nyumbani ameanza kwenda shuleni mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 3. Mwezi wa 3 akaanza tena kuumwa mikono. Tarehe 11 mwezi wa 6 nikaenda naye hospitali tena Nyangao. Baada ya uchunguzi nikaambiwa saratani bado inaendelea, imeenea maeneo ya kifua na shingo, inasababisha mabega kuchomoka. Nikapewa rufaa ya kwenda naye Muhimbili. Kwa hiyo swala lile nimelipokea, barua nimepokea, nimebeba, lakini sina cha kufikia huko Muhimbili. Kipato changu cha chini sana, na mgonjwa ameanza kuumwa tangu muda. Sina cha kuuza, angalau nikapata hela ya nauli nikafika Muhimbili. Rufaa niliyopewa ni ya siku 7. Imeanzia tarehe 11, tarehe 18 inaisha. Na mtoto huyu mimi mamake mkubwa. Mama yake alifariki, alimwacha na miezi 7. Na baba yake na yeye alimkataa, kwa hiyo hana baba.
Naombeni msaada wa Tanzania, munisaidie nifike naye hospitali akapate matibabu, awe mzima na yeye aendelee na hali yake kama zamani, aendelee na masomo yake. Mwenye kutoa msaada atanitumia kwenye namba yangu ya simu ya Tigo 06 56 51 89 54. Jina litakuja Mwanaidi Mpilipili. Namba yangu ya Airtel 07 88 11 66 19. Jina litakuja Mwanaidi Mpilipili. Naomba sana Watanzania wenzangu mnipe msaada wenu.